Habari za Jumatatu hii mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wazazi wenye watoto katika mtaa wa Bwawani kata ya Kijitonyama wameshauriwa kujenga utaratibu wa kufuatilia mienendo ya watoto wao ili kubaini iwapo wanajihusisha na vitendo vya uhalifu waweze kuchukua hatua za kuwadhibiti. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Bwawani akiongea na Kurasa hii leo amesema kuna baadhi ya vikundi vya vijana ambao wamekuwa wakijihusisha na vitendo hivyo, huku wazazi wa watoto wao wakielezwa juu ya mienendo ya watoto wao wamekuwa wakikaidi na kukataa vitendo wanavyovifanya watoto wao.
Kwa hiyo ninachokihitaji kwamba siwezi kufanya hii kazi bila kuwa karibu na wananchi. Wananchi pale wanapokuwa wanaona kuna sehemu ambapo kuna tatizo la uvunjifu wa amani, iletewe taarifa haraka sana ili iweze kuchukua hatua. Lakini nipende kutoa rai kwa wazazi, kwa sababu wazazi watoto wao wawafuatilie nyenyendo za watoto wao, kwa sababu mwisho wa siku sheria itakapofuata mkondo wake itakuja kuleta shida. Na tulipata taarifa kutoka kwa Mheshimiwa IGP Sirro kwamba tumepewa maelekezo kwamba ni lazima wenye nyumba wote ambao wanapangisha wapangaji kwenye nyumba zao lazima ile mikataba yao ile lazima iwe na picha. Tayari tumeshaanza kufanya utaratibu kuweza kuwapa taarifa ndani ya nyumba kwamba kila mwenye nyumba ambaye anapangisha mpangaji lazima ahakikishe kwenye mkataba wake uwe na picha yule mpangaji kwa sababu ya kiusalama zaidi.